Rais Dr. John Magufuli ametoa siku 5 kwa Baraza la Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC kutoa kibali cha usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka mkoani Ruvuma kupitia bandari ya Mtwara na kupelekwa nchi za India na China. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo baada ya kupokea taarifa ya kusuasua kwa upatikanaji wa kibali hicho kwa muda mrefu licha ya kuwepo kwa mahitaji ya bidhaa hiyo ughaibuni. Tayari Rais Magufuli amemaliza ziara yake ya siku 3 mkoani Mtwara na sasa ameingia mkoani Ruvuma ambapo atakuwepo kwenye ziara yake ya kwanza ya kikazi ya siku 5 tangu achaguliwe kuwa rais. John Kasembe anatueleza zaidi.
Katika hafla ya uzinduzi wa barabara ya kilomita 202 kutoka Tunduru Mangaka kuelekea Mtambaswala, Rais Magufuli ametoa agizo hilo baada ya kupokea taarifa ya ucheleweshwaji wa vibali vinavyosababisha uuzaji na usafirishaji wa makaa ya mawe tani 600 kwa kila nchi za China na India kwa mwaka, na amewataka watendaji kutumia vizuri madaraka yao.
Watoa vibali ni Watanzania, na wapa siku 5 wao wamekitoa hicho kibali. Watoe kibali, wasipotaka kutoa kibali waondoke. Kwa hiyo kamwambie waziri mwenzako anayetoa kibali, nimetoa siku ngapi? Siku 5, kibali kiwe kimeshatolewa, na kwamba environment ni safi kwa ajili ya kutua ndege hapa, kutua meli, si ndio? Meli. Kibali kiwe ni positive tu, hakuna negative. Sasa nafasi za namna hii hatuwezi tukazipoteza kwa watu wachache wanaokaa kwenye mawizara. Wanakaa wanazungumza assessment, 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 wanatucheleweshea. Lakini wakishindwa kutoa kibali watupishe, niteue wa kutoa vibali.
Akizindua barabara hiyo, Rais Magufuli amesema uimarishaji wa miundombinu kwa mikoa ya Kusini ni kuongeza fursa za maendeleo zilizocheleweshwa.
Leo magari yanatoka Songea yanapita hapa, nasema uongo? Yanaenda Dar es Salaam. Ili eneo hili sasa liwe zoni nyingine ya uchumi katika ukanda wa kusini. Ile bandari tunaipanua kwa bilioni 137. Tunapanua uwanja wa ndege uwe wa kimataifa kwa bilioni 50. Na ndio maana tukasema hii barabara ya kupasua hapa lazima iwe rami. Bajeti haijapitishwa, hela wala sijui nitazitoa wapi, lakini nimeshasema kwamba lazima na iwe usiku iwe mchana, lazima tuitengeneze kwa lami.
Mapema kabla ya uzinduzi huo, Rais Magufuli alifungua kituo cha afya cha Mbonde wilayani Masasi, ikiwa ni mfano wa vituo vya kutolea huduma za afya 352 vilivyojengwa hapa nchini.
Gharama za ujenzi na ukarabati wa vituo vyote 352 ni shilingi bilioni 184. Yako mengi yameelezwa na waziri wa afya na yako yaliyoelezwa na waziri wa TAMISEMI. Napenda niwashukuru mawaziri hawa kwa sababu kutoa pesa ni swala lingine, lakini kusimamiwa hizo fedha ndiyo swala muhimu sana. Wamesimamia, asanteni sana.
Awali Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaeleza baadhi ya mikakati ya wizara yake, ambapo Waziri wa Ujenzi pia akafafanua umuhimu wa barabara iliyozinduliwa.
Mheshimiwa Rais, umetukubalia tupeleke ofisi ya Rais TAMISEMI shilingi bilioni 52 ambazo zitaweza kupelekwa kwenye vituo vya afya zaidi ya 5700. Na ndugu zangu wa Masasi, mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hizi bilioni 52 ambazo Mheshimiwa Rais ameturuhusu tuzitumie wiki iliyopita, Mtwara inakuja au imeshaanza kuingia shilingi bilioni 1.4.
Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara sehemu ya Mangaka na Kapanya Tunduru na Mangaka Mtambaswala kunafanya ushoroba wa kusini uliojengwa kwa kiwango cha lami kuwa jumla ya kilomita 957 kwa kupitia Mingoyo.
Ni kukamilika kwa ziara ya siku tatu ya Rais John Pombe Magufuli katika mkoa wa Mtwara. Leo hii katika kuhitimisha ziara yake amefanya uzinduzi rasmi wa barabara yenye urefu wa kilomita 202 kutoka Tunduru Mangaka, Mangaka Mtambaswala. Kutoka katika ziara ya Rais John Pombe Magufuli mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.